Nimetumwa nije nichukue roho yako, naanza na wewe. Mimi neno hilo likanishangaza sana. Akawa narudi nyuma, akainua mikono yake akarudisha hivi, tayari akawa ameonyesha bunduki. Tendo hilo mimi nikabaki nawaza, hii ni bunduki au ni mwanzi? Huyu ni mwehu? Katika kuzubaa hali ya namna hiyo, mimi sikumjibu lolote, nikarudi ndani, nikarudisha mlango, nikaufunga mlango. Tendo la kuzunguka kuingia chumbani, wakati mke wangu kule anataka kutoka, nikamwambia rudi. Ndipo niliposikia risasi ikiunguruma, nisikia tu wa kelele kubwa mno. Basi baada ya hali hiyo sikuelewa ni kitu gani. Baadaye nikaufungua ule mlango, yule bwana nikamuona anatoka pale anaendelea. Baada ya hapo nikaona nimeroana sehemu za huku chini huku. Yule mke wangu akaniambia hiyo ni damu. Baada ya kugusa maeneo haya, kwa kweli sikujua kama ni damu, lakini nikifanya namna nikaonekana ni damu.
Nikasikia mtu anaita, mwenyekiti, mwenyekiti, mpaka mara tatu. Sikuitika. Kufika ile ya nne nikawa nimeitika. Akasema mwenyekiti yupo? Nikajibu kama mwenyekiti hayupo, huku nimelala. Nikasema yuko wapi? Nikasema yupo huko juu kwa mke wake shuleni. Akasema taarifa, naomba umwambie leo namuua. Nisipompata leo nampa siku 2, lazima nimuue nibebe roho yake. Maana wako wengi, lakini naanza na mwenyekiti. Niliposikia huo ujumbe nikaogopa, ikabidi niinuke. Nikafungua dirisha. Nilipofungua dirisha, mbele ya macho yangu nilimwona mtu ameshika bunduki anaielekeza hivi. Hali ya kuwa amevaa, kajifunga shuka kiunoni, mfungo wa nepi, vile wakati tunafunga bambino. Huku usoni amefunga kama kinyago fulani hivi, kwa hiyo sikuweza kumtambua kwa sura wala kwa sauti. Nikamhoji, kuna nini? Imekuwa nini? Ni vipi mpaka kufikia hatua hii? Akasema, leo namuua, nisipomuua tamuua tu. Nampa siku 2 za uhai, lazima nitoe roho yake. Mimi sikuchoka. Nikaendelea kumuuliza mpaka mara tatu.
Samahani, wakati huu uko ndani na yeye yuko nje.
Niko nimekaa hapa dirisha ili hapa nachungia dirisha moja na yeye yuko amesimama hapa, na amesimama. Basi nilivyokuwa nimekazana kumwambia, nikasema basi ngoja mimi nitoke nje ili nije uniambie ujumbe mzuri, nimfikishie mlengwa ujumbe sahihi huku na kujua. Aha, unataka unijue. Haya, toka. Na vile nina hasira, toka nikusambazie hapa nyumbani kwako. Anaelekeza sasa bunduki. Toka nikusambazie hapa nyumbani kwako, mume wako akute kesho umejaa. Nikasema shida yangu mimi ni kukufahamu. Akasema au unataka nikutumbulie humu ndani mwako? Anaelekeza bunduki hapo dirishani. Au nikutumbulie dirishani kwako hapa akukute mume wako umejaa ndani. Nikamfanyia mikono akasema nikafunga dirisha. Nilipofunga dirisha, sasa anachukua simu ili nimpigie huyu bwana. Lakini simu yangu wakati walikuwa haina salio. Basi nitume tafadhali nipigie. Kila nikituma tafadhali nipigie inafeli. Ikabidi tena nifungue dirisha kwa mara nyingine. Nikaanza kumuita kijana wangu. Nikaita Lama mara tatu. Akaitika naam, nikasema njoo. Akaingia ndani mwangu, nikamwambia mtoto wangu, mpigie simu baba yako ili aweze kujiokoa. Kuna mtu anakwenda kule na bunduki, ametaka kunipiga mimi risasi hapa. Tumeshasumbuana naye sana. Kumbe muokoe. Mtoto wangu anashika tu ile simu. Ili sasa anaweka ile okay ampigie baba yake. Tukasikia na bunduki imelia pa! Wote tukafa bumbuazi. Tukasema tayari amemuua.
Kwa niaba ya serikali nimekuja kukupa pole kwa jambo hilo ambalo limetokea, lakini tunashukuru kwamba umeendelea vizuri, hukupata majeraha makubwa na umeweza kutoka hospitali na mwenyewe umesema sasa unaendelea vizuri kiafya.
Naendelea vizuri.
Mi nataka nitumie nafasi hii kukupa pole sana na kukuombea kwamba uendelee kuwa salama wewe na familia yako.
Nashukuru sana.
Lakini niwatoe wasiwasi viongozi wengine wa serikali za mitaa na wa ngazi nyingine kwamba vyombo vyetu vya usalama pamoja na kamati ya usalama inaendelea kufanya kazi. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi, waendelee na kazi zao kama kawaida.
Nashukuru sana. Sawa sawa.
Wananchi nao waendelee na kazi zao kama kawaida.
Sawa sawa.
Uchunguzi wa awali wa tukio hili unaonyesha kwamba ni masuala ya binafsi, lakini uchunguzi wa kina unaendelea kufanyika.
Sawa sawa.
Kwa hiyo itakuja kubainika tu kwamba swala hili linahusiana na nyie, linahusiana na nini. Lakini kingine ni nyie kuweza kutoa ushirikiano kwa vyombo vya dola na hasa polisi kuweza kutoa maelezo na jambo lolote lile mnalohisi kwamba inawezekana limesababisha Basi muweze kutoa hizo taarifa ili zisaidie.
Sawa sawa.
Lakini pia nichukue nafasi hii kumwagiza kamanda wa polisi mkoa kwamba ahakikishe amekamata wale wote wanaohusika ndani ya siku 7, hakikisha umewapata. Hii nchi sio kubwa sana kiasi kwamba mtu atakuwa amefanya tukio hilo ameshahamia nchi nyingine. Kwa hiyo hakikisha usiku na mchana, muda wote, fanyeni yale ambayo mnajua ya kufanya kuhakikisha kwamba waliotenda tukio hili waweze kupatikana. Kama yuko mmoja, kama wako wawili, kama wako wangapi, mnyororo mzima wapatikane ili waende kwenye vyombo vya sheria na sheria ichukue mkondo wake. Matukio kama haya ni matukio ambayo yanaleta taharuki.
Sana.
Yanaleta taharuki na hatuwezi kuvumilia hilo liendelee kutokea kwenye mkoa wetu wa Katavi. Kwa hiyo mimi nikuhakikishie tu mwenyekiti kwamba jitihada hizo zinafanyika kuhakikisha kwamba waliofanya hivyo wanakamatwa. Kwa maana hiyo endeleeni na shughuli zenu kama kawaida, na sisi vyombo vyetu vitaendelea kumonita hapa kuona kwamba hali ya utulivu inaendelea kuwepo. Tumekuwa tukiwaasa wananchi kwa muda mrefu sana kwamba kama kuna tatizo linatokea kwenye jamii kati ya mtu na mtu, familia na familia, au hata ndani ya familia moja, mara zote watumie vyombo vyetu, watumie ofisi zetu kumaliza migogoro, watumie vyombo vyetu vya dola kumaliza migogoro, watumie vyombo vya sheria kumaliza migogoro, na sio kuamua kwenda kufanya madhara na kujichukulia sheria mkononi. Kwa kweli nakemea kabisa kwa nguvu zote tukio hili lililotokea la kujichukulia sheria mkononi, kutaka kuleta madhara, si tukio zuri na sisi hatuwezi kulivumilia. Tunaendelea kuonya, tunaendelea kuwaasa na tutaendelea kuchukua hatua za kisheria kwa wale wote ambao wanajichukulia sheria mkononi na kuleta madhara kwa wenzao wengine. Kwa hiyo mwenyekiti, nikutoe wasiwasi.
Nashukuru sana.